Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Jina langu mimi naitwa Mwalimu Dalu Yuaja, mwalimu wa malezi na makuzi ya watoto. Na siku ya leo nakuja kwako mtazamaji wangu nikiwa na mada nzuri kabisa katika malezi ya watoto inayosema, je, ni umri upi sahihi wa mtoto kuokoka na kubatizwa? Je, ni umri upi sahihi wa mtoto kuokoka na kubatizwa? Sasa unaweza kututumia majibu yako, unaweza kujirekodi kwa klipu fupi tu na ukatutumia kwenye namba ya WhatsApp 0745 91 05 97. Unaweza kurekodi tu kidogo na ukatutumia kwenye namba hiyo na tukaweza kupata maoni mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube Africa Children Care ACC, lakini pia unaweza ukacomment kwenye hiyo YouTube channel yetu. Usisahau pia kusubscribe na kulike. Tunao wachungaji hapa ambao wao watatoa maoni yao kuhusiana na mada hii nzuri kabisa ya je, ni umri gani sahihi wa mtoto kuokoka na kubatizwa. Wachungaji tutawasikia wakitoa maoni yao mbalimbali. Na tunao sasa wachungaji hapa, hebu tuanze na mchungaji. Je, we mchungaji unazungumziaje jambo hili kuhusiana na mada hii nzuri ya umri sahihi wa mtoto kuokoka na kubatizwa? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Eliatosha Abisai Msuya, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, natumika Kilimanjaro. Umri sahihi ambao mtoto anaweza akaongozwa sala ya toba ni umri ule ambao mtoto amefikia kujitambua na anajua dhambi. Kutoka kuzaliwa mpaka kufika miaka 5-6 bado hajajua dhambi, kwa sababu Yesu alisema wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana watoto kama wa ufalme wa mbinguni ni wao. Hivyo kumuongoza mtoto wa miaka 7 kuteremka chini bado ni kama kumuonea tu, yule bado ana tiketi ya moja kwa moja kwenda mbinguni. Lakini kuanzia miaka 8 kwenda juu anaweza kuongozwa sala ya toba na anaweza kabisa kupewa haki zote za kimsingi za kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Goodbless Charles, niko hapa chuo cha Biblia. Napenda kuchangia kuhusiana na umri wa mtoto kuokoka na kubatizwa. Kwa maoni yangu, ninafikiri kuwa pale mtoto anapokuwa na ufahamu wa kuweza kutambua kosa na kuamua kutubu, ni haki yake kuongozwa sala ya toba. Mimi ninao mfano halisi wa mtoto wangu ambaye alikuwa katika umri wa miaka kama 12. Siku moja akaamka asubuhi alfajiri, analia, anatoa machozi, analia sana. Ananiamsha, ananiambia, mama, naomba uniongoze sala ya toba. Nikamwambia, umepatwa na nini? Lakini alizidi kunisisitiza, naomba uniongoze sala ya toba, nahitaji kutubu na kumwamini Yesu. Nikamuongoza sala ya toba. Kiukweli huyo mtoto mpaka wakati huu yuko chuo kikuu, anaingia mwaka wa pili na anampenda Mungu tangu wakati ule. Unaona kabisa hali ya mtoto ya kumpenda Mungu. Kwa hiyo mtoto anapopata ile hali ya kutambua kosa na kutaka kutubu, ni vyema yule mtoto akaongozwa sala ya toba. Na swala la kubatizwa, tunapobatizwa tunazika utu wa kale, na utu wa kale ni ile asili ya dhambi ambayo mtoto anazaliwa nayo, yani binadamu yeyote anazaliwa na asili ya dhambi. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameokoka, ametambua kosa, ni haki yake kuzika utu wa kale kwa sababu ya ile hali ya dhambi ambayo mtu anazaliwa nayo. Kila mwanadamu, Biblia inatuambia kwamba ametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima abatizwe pale alipotambua kosa na kuamua kutubu, ni haki yake pia kuzika utu wa kale na kuzaliwa upya. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Gabriel Sondore. Tunamshukuru Mungu, tunamtumikia Mungu kanda ya magharibi na kanda ya ziwa. Kwa kweli tuna janga kubwa juu ya watoto na watoto wanahitaji mpango maalum sana wa kuwalea kimkakati kwa sababu hili ndio kanisa la baadaye. Nyakati tulizonazo kwa kweli tunahitaji kuandaa watoto. Kwanza watoto lazima wahubiriwe Injili, lakini ni ukweli kwamba hao watoto wanatakiwa kuhubiriwa, japokuwa Yesu anasema tuwaache watoto wadogo waje kwake, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Lakini kuna lika ambalo ni specific, linahitaji hawa watoto baada ya kuhubiriwa sasa wachukue hatua ya kuokoka. Na tunafahamu kizazi cha .com kimebadilika sasa, watoto wengi wanapata ufahamu mapema. So kwa lika kuanzia miaka 13 mtoto anapaswa aokoke na abatizwe, kwa sababu kanisa letu kwa mfano la Tanzania Assemblies of God hatubatizi watoto wadogo, na nafikiri ndivyo Wapentecost wenzetu walioko CPCT wana msimamo huo, hatubatizi watoto wadogo. Kwa hiyo mtoto mdogo anatakiwa ahubiriwe Injili, na baada ya kuhubiriwa Injili akifika mahali hata pale anapomaliza darasa la 7, huyu mtoto anapaswa aokoke. Na unajua katika secular yetu watoto wetu darasa la 7 wanamaliza kati ya miaka 12, 13, na hata kibiolojia maumbile yao yanakuwa yamebadilika, mtazamo wao, kuna hali ya kujisikia aibu kwa watoto wa kike, kuna hali ya kuanza kupata pia hisia watoto wa kiume. Kwa hiyo tunashauri ni vizuri kwa mtazamo wangu kwamba watoto wanapofikisha miaka 13 mtoto huyo awe ameokoka. Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo mtoto wa miaka 13 ni rahisi sana kuamini pasipo mizaa, kuamini kwa kumaanisha, kwa sababu anakuwa na ufahamu kamili, anakuwa na akili kamili na kadhalika na kadhalika. Ninashukuru kwa kuchangia hayo. Mungu wa mbinguni awabariki. Wapendeni watoto, waombeeni watoto, wahubirini watoto. Mtoto lazima ahubiriwe Injili, na wakati rasmi ukifika lazima aongozwe sala ya toba yenye kumaanisha. Maana leo tuna watoto wengine wameongozwa sala ya toba, hajui hata aliongozwa sala ya toba lini, hajui aliongozwa na nani. Hii ni kumbukumbu muhimu, lini alizaliwa mara ya pili. Kwa hiyo lazima awe na ufahamu kamili, na pia lazima akifika wakati abatizwe ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa kibibilia. Mungu wa mbinguni.
Kwa majina yangu naitwa Silvia Christopher Blasio, ni mchungaji ninayechunga kanisa la TAG, niko maeneo ya Kagera, wilaya ya Misenyi. Ninatamani kuchangia mada ambayo inahusiana na mtoto lini aokoke na lini abatizwe. Ninavyofikiri kwa mawazo yangu mimi ni kwamba mtoto anaweza kuokoka wakati ambapo anakuwa na umri au na ufahamu wa kutambua nini jema na nini baya. Huo umri unaweza ukamruhusu huyu mtoto akawa na imani ya kuamini kwamba Yesu anaokoa. Kwa hiyo anapohubiriwa, anapolisikia neno la Mungu, anaweza kulipokea vizuri na akampokea huyu Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ila nina jambo moja ambalo linitokea mimi kanisani kwangu nikiwa ninafanya huduma, alitokea watoto watatu ambao mmoja alikuwa na miaka 6, mwingine alikuwa na miaka 7, mwingine alikuwa na miaka 8. Nikiwa nafanya huduma pale kanisani, nilihubiri kuhusiana na wokovu. Kwa hiyo nilishangaa sana kuona hao watoto watatu walitokea kuja kuokoka, wakaja wanalia machozi. Mwanzoni sikuamini kabisa kwamba kile kitu kilikuwa moyoni mwao, lakini nilikuja kuamini baadaye, baada ya kuwa wanaenda kukabidhiwa kwenye idara ya vijana, wakaambiwa waongozwe sala ya toba, wakasema sisi tulishagaongozwa sala ya toba na mchungaji. Kwa hiyo niliamini kwamba wale watoto tayari kile kitu walichokifanya walikuwa wamezamiria na waliamini. Jambo la pili, kwenye swala la lini waweze kubatizwa, mimi nafikiri sana kwamba inaweza ikawa kuanzia umri wa miaka 12 na kuendelea hapo, kwa sababu kulingana na upevu wa watoto wa wakati huu, katika hiyo miaka mtoto anakuwa tayari ana akili ya kutosha, na kama ni imani anaweza kuamini kulingana na andiko letu la Marko 15 mstari ule wa 16 kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Mungu akubariki sana.
Nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Umri mzuri wa mtoto kutubu na kubatizwa ni kuanzia miaka 12 mpaka 14. Kwa hiyo akifikia hapo tunajua kuwa mtoto amejitambua na anaweza akafanya maamuzi mazuri. Kwa hiyo ni vizuri tukawafanyia hivyo ili tupate washirika ambao wataendelea kujiamini na kujisimamia. Asante sana.
Amen.
Mchungaji Samuel Nalumbike Makala.
Na Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Paulo Saani, ni mchungaji Wa kanisa zuri la TAG, niko jimbo la Geita Kaskazini, section ya Bugando. Kwa swala kuhusiana na mtoto, mimi natoa wazo kama mimi binafsi kwamba tunapozungumzia ubatizo, maana yake ubatizo ni hali ya mtu sasa kufikia sasa mtu amejitambua, amejielewa na amechukua maamuzi sahihi ya yeye binafsi kumpa Bwana maisha yake ili Bwana awe Bwana na mkombozi wa maisha yake. Kwa hiyo mimi napendekeza kwamba ni pale tu mtoto atakapofikia uelewa wa kujielewa na kujitambua na kuchukua maamuzi, ni kuanzia miaka angalau, kwa sababu kizazi cha sasa ni kizazi ambacho kina akili sana, kuanzia miaka 7 hadi miaka 10 na kuendelea, ubatizo ufanyike.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Lucy, natokea Kahama. Mimi kwa maoni yangu nilikuwa na shauri mtoto aanze kubatizwa akiwa na umri wa miaka 12. Tofauti na hapo, akiwa hana uelewa mzuri, basi hata 13 mpaka 14. Ndio ushauri wangu, kwa sababu kile kisima cha ubatizo kwanza, mtoto akiwa na umri mdogo, na maana yale maji kuyastahimili kwanza kusimama inakuwa ni vigumu, lakini akiwa kidogo ana umri wa kina, hata ni mrefu kidogo, ingalau kuna namna fulani ya kumsaidia hata mbatizaji kumbatiza vizuri, kwa sababu ya ule umri alionao, kuliko kumbatiza mtoto akiwa na umri wa miaka 6 hadi 8. Ni ushauri wangu huo.
Yesu asifiwe sana. Kwa jina langu ninaitwa Mchungaji Ayubu Sala kutoka Singida, jimbo la Singida Kaskazini. Ninataka nijibu swali moja kwamba umri wa mtoto wa kubatizwa wa kuokoka ni miaka kuanzia na 14, na huo huo ndio umri wa kuweza kubatizwa. Mungu wa mbinguni na wabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Stella Thomas. Kwa maoni yangu kuhusiana na mtoto umri upi mtoto aweze kuokoka, na shauri kwa uzoefu nilionao, kwa ufahamu mwingi wa watoto. Ni kweli mara nyingine mtoto anaweza kuwa na ufahamu chini ya miaka 10, lakini zaidi nashauri kwamba mtoto awe na miaka 10 mpaka 13 ili kufanya maamuzi sahihi akiwa na ufahamu mzuri juu ya kuokoka, akiwa ana uwezo wa kutambua mema na mabaya.
Ninakushukuru sana mtazamaji wetu wa Africa Children Care, na nimekuja tena kukushukuru kwa namna ambavyo umeweza kurekodi video yako na kutuma kwa njia ya WhatsApp. Mungu akubariki sana sana sana. Naamini watu wengi wamepata muda na nafasi ya kujifunza kuhusiana na mada nzuri kabisa tuliyokuwa nayo mezani inayosema, je, ni umri upi sahihi wa mtoto kuokoka na kubatizwa? Ni mada nzuri sana ilikuwa mezani, na siku ya Jumatatu tutakuwa na mwalimu mbobevu kabisa wa masuala haya ya watoto kutoka katika chuo cha Lake Victoria Bible College. Tutakuwa naye hapa, naye atakuja kuzungumzia mada hii ya je, ni umri upi sahihi wa mtoto kuokoka na kubatizwa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe katika YouTube yetu ya Africa Children Care ACC. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.